Baada ya mtu kujua kwamba ili apate kuwa ni muslih wa kisawasawa ambaye ataleta tija katika jamii na atafaidika na nafsi yake na familia yake, miongoni mwa sifa ambazo atakiwa awe nazo ni ilmu. Basi ufahamu pia kidhibiti kingine ni kwamba an yakuna ilmuhu ala manhaji salafi salih. Kidhibiti cha nne cha leo ni kwamba iwe ilmu yake huyu msomaji, huyu mwenye kutafuta elimu, iwe elimu yake iko juu ya msingi wa salafu wema, njia na manhaj ya salafu salih. Idhan itakuwa ni jambo la ajabu kama kuna talibul ilm, kuna mwanafunzi anayetafuta elimu ya kisheria kwenye usomaji wake akaukiuka msingi huu, ni jambo la ajabu sana. Bali tutamshangaa ikiwa kuna mtu amesoma katika mifumo isiyokuwa ya ahli sunna, katika maahidi na marakiz na jamiat ambazo si za ahli sunna wal jamaa, kwa kusoma huko tu aje atuambie kwamba naye mina salafiyin, naye ni katika masalafi, bila ya kupigwa brush ya kuelekezwa, asikilize, asome, afuatilie maneno, maandishi ya ahlul ilm min as-salafiyin almutaqaddimin walmuasirin, wanazungumza nini. Usiangalie mandhari, usiangalie uzuri, usitazame majengo, usichekelee kusafiri tu kwa kuwa unapanda ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au wapanda basi. Usifurahie mukafaa, pengine pana posho. Usifurahie vitabu vya bure, usifurahie kufuturishwa, usifurahie kujengewa misikiti, kuchimbiwa visima. Kwa mfano, ikawa mfumo wa mahadi unaosoma wewe sio mfumo wa ahli sunna wal jamaa, hayo yote unayopata hayatakusaidia na huwezi kuisimamisha dawa ya haki. Wa amthaluka ulufun fi hadhihi albilad, mfano wako wewe ni maelfu katika miji hii, tuwaona wapo tuwazurura. Ile elimu yao haijawasaidia wao wala hawajaweza kuwasaidia watu, bali baya zaidi wamekuwa ni wapinzani wa haki. Elimu kutoka watu wa bid'a ni shukru, ni nuksi na mkosi. Badala ya kusaidia kuwaunga mkono watu wa haki, inakuwa ni sababu ya wewe kusimama kuwa mpinzani wa watu wa haki. Hili ni tatizo kubwa la kukosea mifumo ya watu kusoma. Ihdhar, tahadhari sasa kutafuta elimu kwa watu wa bid'a. Pana watu na vihoja vya kurusharusha sana, baadhi ya talabatul ilm kwamba tutafuta baadhi ya funun, wajua wale wana utaalamu wa nahwu, sasa kufuatilia lugha, mimi nilikuwa nafuatilia balagha tu kule, mimi nilikuwa nafuatilia elimu ya faraidh kule. Man qala laka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu Waislamu, tukiwa katika munasaba huu wa khutbatul Jumua, tutaendelea kuyakamilisha mazungumzo ambayo yamefululiza katika membari hii yakihusia au yakihusiana na dhawabitul islah inda salafiyin ahli sunnah wal jamaa. Na tayari tumevizungumza vidhibiti vitatu min dhawabit al-islah, na leo hii insha Allah taala tutaendelea na kidhibiti cha nne, الضابط الرابع للإصلاح عند أهل السنة والجماعة, kidhibiti cha nne cha kuyatengeneza mambo ya kidini yaliyoharibika mbele ya ahli sunna wal jamaa. Kidhibiti hiki cha nne kinaendana sana na kidhibiti cha nyuma yake ambacho tumekizungumzia katika wiki jana katika khutba iliyopita. Katika khutba iliyopita tulisema kwamba adhabitu athalith lilislah ni alilmu qabla alqawli walamal, ni elimu kabla ya kusema chochote na kabla ya kufanya lolote katika mambo ya dini. Tuliuelezea msingi huu kwa adilla min alkitabi wa min as-sunna wa min aqwali ahli al-ilm, kwamba msingi wa ilmu kabla ya kila kitu ni msingi madhubuti na ndiyo utaratibu sahihi wa Uislamu. Tukaeleza hapa tuliyoeleza, bila shaka mliyazingatia na mmeyapatiliza. Sasa kidhibiti cha nne ambacho ni cha leo kinahusiana na kidhibiti kilichotangulia cha mambo ya ilmu. Naweza nikasema kidhibiti hichi cha nne cha leo kinakamilisha mazungumzo ya ilmu ambayo inahubiriwa na Ahlus Sunna wal Jamaa. Baada ya mtu kujua kwamba ili apate kuwa ni muslih wa kisawasawa ambaye ataleta tija katika jamii na atafaidika na nafsi yake na familia yake, miongoni mwa sifa ambazo atakiwa awe nazo ni ilmu. Basi ufahamu pia kidhibiti kingine ni kwamba an yakuna ilmuhu ala manhaji salafi salih. Kidhibiti cha nne cha leo ni kwamba iwe elimu yake huyu msomaji, huyu mwenye kutafuta elimu, iwe elimu yake iko juu ya msingi wa salafu wema, njia na manhaj ya salafu salih. Tunayazungumza haya kwa sababu manahijul ulum mukhtalifa wa mutashattita, mifumo ya kiilmu iko mingi na inatofautiana sana, na kuna watu wanashughulika na ilmu tena wanainasibisha na ilmu ya dini, lakini maala asaf wanaitafuta ilmu hii katika mifumo isiyokuwa sahihi. Wengi wao ni kwa kutokujua, hawajafahamu mfumo sahihi wa kutafuta ilmu, na kuna wachache wanafanya makusudi katika hilo kwa malengo kadha wa kadha walionayo.
Miongoni mwa hayo ni malengo ya upinzani tu, ni wapinzani wa manhaj ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hivyo wamesimama upande wa kimapambano zaidi, na wengine wameathiriwa na taasub walizokuwa nazo katika mirengo yao na namna walivyolelewa na kukuzwa na mashehe zao. Kwa hivyo wakaukosa mfumo sahihi. Manahiji za kiulumu ni nyingi na nyingine ni mbaya sana. Mfano manhajul mustashriqin, manhaji wanayotumia mustashriqun. Hili ni kundi la watu ambao si Waislamu, lakini yatadhaharuna bilislam, wanajidhihirisha na Uislamu katika miji ya Kiislamu na katika miji isiyokuwa ya Uislamu. Hawa wamesoma elimu za Kiislamu pengine katika miji maarufu kabisa ya Uislamu kwa malengo kadhaa. Miongoni mwa malengo yao ni kuupasua na kuutoboa Uislamu. Wamesoma ili wajue ahkamu za Uislamu zilivyokaa, kisha wautoboe Uislamu kwa kupitia taaluma zake. Ni watu wana malengo mabaya sana, malengo ya kikafiri haya. Na wengine wamesoma ili wapate kufaidika na ulimwengu. Wamesoma baadhi ya sheria za Kiislamu ili wazitumie katika maslahi yao ya kidunia, kwa sababu imeonekana kwamba kuna baadhi ya maeneo mafundisho ya Kiislamu yamekaa vizuri sana katika kuitumikia na kuiendesha jamii. Kwa hivyo wanakuja kusoma ili wakatumie katika mambo yao, na hawa ni wengi na mifano iko mingi sana. Almustashriqun, kundi hili ni kundi lina udhamini mkubwa wa dual, nchi za kikafiri duniani zinatilia nguvu sana kundi hili, bali wana udhamini wa muassasat ad-duwaliya wa ghairu duwaliya, taasisi asasi za kinchi na asasi binafsi ambazo zinashughulikia kundi hili na kulitia damu, kulipa misaada mbalimbali ili waweze kufikia lengo lao. Almustashriqun. Wa ma'al asaf walifanikiwa kupenyeza baadhi ya misaada yao na silabasi zao katika baadhi ya nchi za Kiislamu kama nchi za Libya. Walifanya sana, pakaasisiwa maahid wa jamiat ambazo mifumo yake kwa hakika si mifumo ya Kiislamu 100%. Ina mambo ya ajabu kabisa katika mambo ya ulumu, lakini wana mifumo hii inafanyiwa kazi sana katika dualul gharb, katika maahid na jamiat katika nchi za magharibi. Utaona watu wanasoma Uislamu lakini walivyo tofauti na zile elimu ambazo wanasoma, wana malengo hayo. Kwa hivyo kuna manhaji hiyo ya mustashriqin ina maelezo mapana sana, lakini kuna manhaju sufia, kuna manhaji ya kisufi katika ulum, na hii imejikita katika at-taassub wal madhhabiyya, mambo ya taassub, kugandamana na kauli za mashekhe wao, in asabu wa in akhtau, ni mamoja wamepatia katika kauli hizo au wamekosea, watawafuata katika sawa na watawafuata katika makosa, na huwezi kuwatoa katika hilo. Na hawa wamegandamana sana na mambo ya umadhehebu, ana Shafi'i, ana Maliki, ana Hanafi, ana kadha. Sio kwa maana ya kwamba ni umadhehebu unaokubalika katika sheria, la, ni umadhehebu wa kitaasub. Hawaifuati dalili iliposimama, bali kikubwa kwao ni kauli ya madhehebu yao, wa in khalafa dalil, hata kama ikikhalifu dalili. Na huu sio msingi wa ilmu ya ahli sunna, wala hayo sio malengo ya madhehebu inda ahli sunnati wal jamaa, kubaki na kushikamana na rai na kuziacha adilla. La, haukuwa hata siku moja huo ni msingi wa ahli sunna katika ilmu. Na mtu mwenye kuamini hivyo amefahamu vibaya mambo ya madhhab inda ahli al-athar. Kwa hivyo uko mfumo huo Hawa bwana ni shekhe kanena, alilosema shekhe ndio la sawa, hata uwabainishie vipi hawabadiliki, illa man rahimahullah subhanahu wa ta'ala, nao ni wachache. Na mfumo huu umekuwa ni kizingiti na kizuizi kikubwa sana cha kuizuia haki kuwafikia watu wengi katika miji yetu. Lakini kuna manhajul hizbiyin alharakiyin, kuna mifumo ya mahizbi katika usomaji, watu wa harakati, watu wa bid'a ambao ni muasirun, mifumo ya alwala walbara adhayiq katika usomaji wao, mifumo ya at-tamyi', mifumo ya kulegeza mambo na kukusanya afkar, wao hawapambanui, sio manhaj kwa maana almanhaj dirasi, hawapambanui mfumo wa kusomesha, wala hawapambanui kutub, wala hawapambanui ashkhas. Utaambiwa hii ni maahadi ya sunna, lakini pengine mtaala wake haujakaa katika misingi ya sunna, bali mtaala una vipengele kadha wa kadha vya kuikhalifu sunna. Waambiwa hii ni maahadi ya sunna, imebeba vitabu na rasaili ambazo ni za wapinzani wa sunna, almukhalifun lisunna. Vitabu kama hivi vyasomeshwa katika markazi kama hizo, na waandishi vitabu hivyo wanaadhimishwa. Lakini bali unakuta ni watu wanachanganya ashkhas katika maahidi zao, hawachagui mwalimu huyu kasimamia manhaji gani, kasoma wapi, ni upi mfumo wake ya da'wa, anaamini nini kuhusu sunna, kweli huyu ni mtu wa sunna hasa? Hawana mambo hayo, ni watu wa tamyii', ma indahum tamayuz, hawana upambanuzi wa kidawa katika mifumo yao. Mifumo yote hii ni mifumo mibovu. Kadhalika katika mifumo mibaya hizbiyin ni adamu tadarruj, hawana mfumo wa kuwalea watu kutoka chini wakawapandisha juu, wakawakuza watu kiilmu na kimalezi. Ni mifumo ambayo pengine inakosa kuwahudumia watu wengi inavyotakiwa. Watu wengi wanasoma lakini hawafaidiki. Utawaona baadhi ya shabab wamesoma katika hizo maahid na hizo marakiz za hizbiyin sinin. Mtu ameanza kuanzia ibtidaia miaka 6, akaja idadia au mutawassit miaka 3 au 4, akaja thanawia miaka 3 au 4, miaka kadhaa. Lakini ukimtazama mtu alivyo, hana hasila ya ilmu, ni mtu ambaye hakubaliki katika mujtamaa, hawezi kukaa mahali akawapa watu faida. Ni watu wamesomeshwa ili waje kutafuta ajira. Vile ukiwatazama wamejalia elimu hii ni kama elimu za kisekula, yani usome alafu baadaye ukusanye makabrasha yako na yale majikadi, uzunguke katika maofisi haya na yale kutafuta ajira. Shabab katika maahid za hizbiyin wamelelewa katika mifumo hii. Kwa hivyo wanashindana katika ikhtibarat, wanasoma kwenye kipindi cha mitihani kwa sana, ili mtu aweze kuitengeneza shahada yake, apate takdirati za juu, imam mumtaz au jayyidun jidda au jayyid wa ma shabaha dhalik. Lile kadi lake likitononoka likawa zuri, ana usahali wa kupata ajira. Tuna watu kama hawa ambao maalasaf wanaitwa maustadhi na waalimu katika miji yetu, wamesoma kwa malengo ya kazi na mashaka zao wanawaaminisha hivyo, tengeneza gamba lako bwana, gamba likiwa zuri kuna fursa, kuna fursa za kazi, usikate tamaa. Nchi za Kiarabu zina balozi mbalimbali humu, waweza ukajikuta umepenyezwa katika kazi fulani au katika muasasa fulani, na kuna mashuruati nyingi zinahitaji wasomi wa dini, watu wenye kujua Kiarabu, wenye kujua kadha. Yani watu wanasomeshwa wakiaminishwa kwamba kusoma hii dini ni sehemu ya kupata ajira. Mifumo hii ni mifumo mibovu sana, imewaharibu vijana wengi sana, na ndio maana kuna wengi wamesoma wana shahada zao, lakini huoni tija, huoni thamara, huoni yale matunda ya kusoma kwao katika jamii. Ni kwa sababu ya mfumo mbovu. Hii ni baadhi ya mifumo mibovu katika manahijul ulum. Natolea mfano kwa jumla, Idhan barakallahu fikum, sisi ahlus sunna wal jamaa kwa irshadati na nasaihi za mashekhe zetu maulama wetu tunasoma kwa mfumo maalum. Hatusomi kwa mujarradi wa ilmu, la, tunasoma kwa mfumo madhubuti. Ni lazima mwenye kusoma iwe elimu yake imewekwa juu ya manhaj as-salafi salih. Kwa hiyo kuanzia syllabus anayoifuata itauzingatia msingi huu, kisipatikane chochote chenye kukhalifu manhaji ya salaf katika syllabus yake. Kadhalika vitabu ambavyo anavisoma, kisipatikane kitabu ambacho yukhalif almanhaj as-salafi, kinakwenda kinyume katika misingi yake na manhaj ya wema waliotangulia, kisipatikane kitabu hicho. Kadhalika al-asatidha wa shuyukh, vile vile waalimu na mashekhe wenye kumsomesha, asipatikane mtu anayekwenda kinyume na manhaji hii ya haki, eti akawa ni mwalimu na ni shekhe huyo kapewa dhamana ya kuwasomesha watu dini. Ahlus sunna hawakubaliani na mambo hayo, bali ulumu za dini zijengwe ala manhaj as-salaf salih. Idhan barakallahu fikum, faman arada al-uluma falyalzam sabila al-mu'minin. Ayuha an-nas ibadallah, mwenye kutaka ilmu ya dini basi alazimiane na njia ya waumini. Fa innahu la salamata fi nahjin illa ma kana alayhi aljamaa. Hakika mambo yalivyo, hakuna usalama katika mfumo wowote, katika manhaji yoyote, ila kwa kile ambacho walikuwa juu yake jamaa. Wa hum ahlu sunnati as-salafiyun, jamaa ni watu wa sunna as-salafiyun alladhina takharraju min al-madrasati as-salafiyya, masalafi ambao wametakharraj katika al-madrasa as-salafiyya, wa hiya al-madrasatu allati talaqqat al-aqidata wal-manhaj al-islamiyya min al-kitabi was-sunnati tibqan li fahmi as-salaf. Madrasa hii ni ile madrasa ambayo imepokea itikadi yake, kadhalika madrasa hii imepokea mfumo wake wa Kiislamu min alkitabi was sunna, kutoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kulingana na kuendana na ufahamu wa salaf min as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ahli al-qurun ath-thalathati al-mufaddala. Hao salaf ni masahaba na tabi'in na waliofuatia tabi'in kwa wema, watu wa karne tatu bora. Elimu lazima uichukue kwenye barabara hii. Fa idhan barakallahu fikum, manhaj ahlus sunna wal jamaa. Ndugu zangu Waislamu, tunachokihubiri hapa ni kwamba manhaj ya ahlus sunna wal jamaa, manhaju salaf, huwa dinullahi alhaq. Hiyo ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ya haki. Ikiwa unasoma dini na unatafuta elimu ya dini, lazima uiandame njia hii, barakallahu fik. Kinyume cha hivyo utaikosea dini, utaruka patupu kwenye kuipata dini sahihi kwa sababu ya mfumo unaotumia. Famanhaju ahli sunna wal jamaa huwa dinullahi alhaq, ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ya haq. ولهذا يقول شيخ الإسلام ومفتي الأنام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى في بيان طريقة السلف، akiwa akizungumzia na kuibainisha njia ya salaf, faqala rahimahullah ta'ala: wa tariqatuhum ay ahlu sunna hiya dinu al-islam al-haq alladhi ba'atha Allah bihi Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakin lamma akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam anna ummatahu ستفترق على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة وهي الجماعة، صار المتمسكون بالإسلام المحض الخالص عن الشوب هم أهل السنة والجماعة. مجموع الفتاوى جزء 3 صحيفة 159.
Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa tariqatuhum, na njia yao Ahlus Sunna wal Jamaa, hiya dinul Islam al-haq, ndiyo dini ya Uislamu wa haki. Njia ya Ahlus Sunna ndiyo Uislamu wa haki, alladhi ba'atha Allahu bihi Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dini ambayo kamtumiliza nayo Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema rahimahullahu ta'ala, lakini pale alipoelezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba umma wake utafarikiana ala 73 firqa, utafarikiana juu ya mapote au makundi 73, kulluha fi nnari, yote yatakuwa motoni isipokuwa ni moja, nalo ni jamaa. Asema rahimahullahu ta'ala, sasa wakawa wale walioshikamana na Uislamu, Uislamu wa sawa sawa ule wenyewe almahdh alkhalis, uliotakasika na taka zote, mambo ya kuchomekwa, wakawa hao ni ahlus sunna wal jamaa. Kwa maana ya kwamba ukiutafuta Uislamu elimu yake na misingi yake, andama njia waliopita ahlus sunnah wal jamaa. Ayuha almuslimuna ibadallah, fasalamatu wal khairiyya, fahamu ndugu zangu Waislamu, usalama wa dini yako, usalama wa manhaji yako, usalama wa ibada zako. Fasalamatu, usalama, wal khairiyatu, na khairi, kulluha fi hadha almanhaj almubarak, zote kama wanavyotuambia ahlul ilm zimewekwa katika manhaji hii iliyobarikiwa. Wa huwa manhaju salaf, nayo ni manhaji ya wema waliotangulia. Famimma yadullu ala salamatihi wa khairiyatihi, miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha usalama wa manhaji hii ya salaf, miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha khairi iliyomo katika manhaji hii, fahuwa manhajun kamilun shamilun lijamii masalih alibad fi dinihim wa dunyahum. Manhaji hii barakallahu fikum ni manhaji iliyokamilika, iko kamili, haihitaji ziada wala haina upungufu, bal shamil, ni manhaji iliyokusanya mambo yote ambayo ni maslahi ya waja katika dini yao na katika dunia yao. Masalihul ibad yamezingatiwa katika manhaji hii ahli sunna wal jamaa. Yaqulu Allah tabaraka wa taala an hadha ad-din wa an hadha al-manhaj, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Katika suratul Maida Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ya aya hii anatuambia, leo hii nimeikamilisha kwenu dini yenu na nimezitimiza kwenu neema zangu na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini ya kufuata. Alkamalu washumul, kukamilika sheria na kukusanya kila maslahi ya watu kumo ndani ya Uislamu aliyoufunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waliourithi as-sahabatu wat-tabi'un, masahaba zake na matabi'un rahmatullahi ta'ala alayhim jami'a. Kadhalik, miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha usalama wa manhaji hii na kheri yake, innahu manhajun dhaminahu Allah subhanahu wa ta'ala wa wa'adahu bil baqa. Hii ni manhaji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameidhamini manhaji hii na ameahidi kubakia kwake. Wa wa'adahu bil baqa'i wadh-dhuhur, ameahidi kwamba itabaki manhaji hii na itadhihiri juu ya manhaji nyingine zote, itakuwa ni manhaji ya kudumu kwa wanadamu. Rawa al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihi min hadith al-Mughira ibn Shu'bah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin hatta yatiyahum amru Allah wa hum zahirun. Lilhadith alfadh, hadithi na matamko mbalimbali. Miongoni mwa matamko yake ni tamko hili, la tazalu ta'ifatun, litaendelea kubakia kundi la watu, min ummati, litokanayo na umma wangu, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dhahirin, hali ya kuwa ni lenye kudhihiri, lenye kubaris, liko wazi kabisa manahiji zake na maalimu zake na da'wa yake, ni kundi liko wazi kwenye da'wa yake, litabaki hilo hatta Yatiyahum amrullah, mpaka iwajilie wao amri ya Allah, wa huwa al-ajal, mpaka ije ajali yao. Wa hum dhahirun, na wao ni wenye kudhihiri, ay barizuna ala ghairi, wamedhihiri, wako waziwazi juu ya wengine. Ahadi hiyo anaitoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii adhim inda al-Imam al-Bukhari. Manhaju salaf manhajun yadhmanu li ahliha an-najata min an-nar wa min ad-dalal. Manhaj ya wema, barakallahu fikum, ad-da'watu as-salafiyya, manhaju salaf ni manhaji ambayo inawadhamini watu wake, ni dhamana. Manhaji hii ni dhamana kwa watu wake kwamba wataokoka na moto, wataokolewa na moto na upotevu aina zote. Fi hali iftiraq al-umma, katika ule wakati ambapo umma umegawanyika. Naam, ikhtilaf wal iftiraq ni mambo tunayashuhudia siku zote, yapo na yanakuwa kila uchao. Ikhtilafat wal furqa, migawanyiko na mitengano kila uchao inaongezeka. Ikiingia siku ya leo utasema afadhali jana, namna ikhtilafati zinapozuka na watu wanaopasuka, na wengi wanaiacha sunna, na wengi wanaikosa manhaji ya haki kwa sababu ya mizozo iliyopo. Sasa atakayeiandama manhaji ya wema waliotangulia amesalimika, amedhaminiwa huyo na kuokolewa na moto na kuokolewa na upotevu wakati wa iftirak, wakati wa mizozo na migawanyiko ya umma. Mnaifahamu nyinyi hadithu Muawiya ibn Abi Sufyan inda al-Imam Abi Daud rahimahullahu ta'ala fi sunan. Anasema Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu, ala inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qama fina, tambueni hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alisimama kwetu sisi, faqal, akasema, ala inna man kana qablakum min ahli alkitabi iftaraku ala 72 milla, fahamuni kwamba hakika wale waliokuwa kabla yenu katika waliopewa kitabu alyahudu wan nasara iftaraku, walifarikiana ala 72 milla, juu ya makundi 72, vikundi vya kidini 72. Ala wa inna hadhihi almillata sataftariku ala 73, basi fahamuni kwamba milla hii, umma huu wa Muhammad utafarikiana katika makundi 73. 72 fi nnari, makundi 72 ni motoni, wa wahidatun fil janna, na kundi moja ila peponi. Faqala alayhi salatu wassalam, wa hiya aljamaa, kundi hilo ni jamaa. Hii ni riwaya ya al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala. Fa inda al-Hakim rahimahullahu ta'ala ikaja ziada alipoulizwa Mtume alayhi salam an aljamaa, faqala hiya ma ana alayhi alyawma wa ashabi, hiya ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Hiyo jamaa ni lile kundi ambalo lipo kama nilivyo mimi leo na masahaba zangu, as-salaf as-salih, barakallahu fikum. Kadhalik manhaji hii ni manhajun tawa'ada Allah subhanahu wa ta'ala liman khalafahu wa a'rada anhu bil'adhab al-ajil wal-ajil. Sio manhaji ya kuchezea, sio manhaji ya kuidhihaki, sio manhaji ya kuikebehi. Ni manhaji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatisha na kuwaletea makemeo wale wote wanaokuikhalifu manhaji hii na kuipa nyongo wakaidharau. Amewaahidi adhabu. Adhabu hiyo ima iwapate mapema katika ulimwengu na wakifa kabla hawajatubia katika kupotosha na kukhalifu manhaji hii, watakuwa na adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala fil akhirah, wal iyadhu billah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika sura An-Nisa, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Waman yushaqiqir rasula, na yeyote atakayemfanyia upinzani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampinga na kumkiuka, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, da'wa imedhihirika, Al-adillatu wadhiha, dalili ziko wazi, ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kibran wa udwanan, kwa sababu ya kibri tu na uadui akamfanyia upinzani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hali ya kuwa hujja ziko wazi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainika yeye uongofu na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini as-salafu salih, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamfikisha katika moto wa jahannam, wasaat masira, na hiyo ni sehemu mbaya kabisa ya kufikia mtu, mafikio mabaya sana. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amewahutubia ahlul kitab akiwatahadharisha na kuwaelekeza njia, na maneno haya yanatuhusu sisi vile vile ummatu Muhammad. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw, law wakiamini hao ahlul kitab alyahudu wan nasara kwa mfano wa kile ambacho mmeamini nyinyi, hao watakuwa wameongoka. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin, na wakikengeuka wakaliacha hilo wakachagua jingine, kwa hakika wao wamo ndani ya upinzani. Fasayakfikahumullahu, atakutosha na wao Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa as-sami'ul alim, na yeye subhanahu wa ta'ala ni msikivu na ni mjuzi mno. Idhan barakallahu fikum, ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi ya khair na njia za salama ambazo zimebebwa na manhaj ya ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun. Barakallahu fikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Idhan barakallahu fikum, katika khutba yangu hii ya pili nitakuwa nasisitiza msingi huu huu ambao tunaendelea nao. Katika misingi madhubuti ya islah ni huu: mwenye kusoma elimu ya kidini ni lazima auandame mfumo huu. Kwa nini? Kwa sababu haki na Uislamu sahihi ni ule ambao umo ndani ya manhaji hii, kama alivyoeleza wazi kabisa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na tumeziona baadhi ya adilla zikiashiria kwamba manhaji hii ndiyo manhaji salama kwa watu, bali manhaji hii ndiyo manhaji yenye kheri zote kwa wanadamu. Idhan itakuwa ni jambo la ajabu kama kuna talibul ilm, kuna mwanafunzi anayetafuta elimu ya kisheria, kwenye usomaji wake akaukiuka msingi huu, ni jambo la ajabu sana. Bali tutamshangaa ikiwa kuna mtu amesoma katika mifumo isiyokuwa ya ahli sunna, katika maahidi na marakiz na jamiat ambazo si za ahli sunna wal jamaa, kwa kusoma huko tu aje atuambie kwamba naye mina salafiyin, naye ni katika masalafi, bila ya kupigwa brashi ya kuelekezwa, asikilize, asome, afuatilie maneno, maandishi ya ahlul ilm min as-salafiyin almutaqaddimin walmuasirin, wanazungumza nini? Hatuwezi kumuelewa. Hata kama amebeba shahada kubwa, hatuwezi kumuelewa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo siyo barabara ya ilmu. Barabara ya ilmu ni kuwapitia salaf kwenye kusoma. Kwa hivyo lazima uifuate ilmu kwa wale ambao wanawafuata salaf katika usomeshaji wao, katika maahidi zao. Naam, inawezekana maahid na marakiz za as-salafiyin zikawa ni dhaifa kimada, kimiundombinu, kiuwezeshaji, hazijawezeshwa, hazijakomaa, lakini maa dhalik fahiya qaima Ala sunna wa ala salafia, lakini pamoja na hivyo zimesimama juu ya sunna na juu ya salafia. Hizo ndiyo maahidi za kuzichagua kusoma. Usiangalie mandhar, usiangalie uzuri, usitazame majengo, usichekelee kusafiri tu kwa kuwa unapanda ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au wapanda basi. Usifurahie mukafaa, pengine pana posho. Usifurahie vitabu vya bure, usifurahie kufuturishwa, usifurahie kujengewa misikiti, kuchimbiwa visima. Kwa mfano, ikawa mfumo wa maahadi unaosoma wewe sio mfumo wa ahli-sunna wal jamaa, hayo yote unayopata hayatakusaidia na huwezi kuisimamisha dawa ya haki. Wa amthaluka ulufun fi hadhihi albilad, mfano wako wewe ni maelfu katika miji hii, towaona wapo tu wazurura. Ile elimu yao haijawasaidia wao wala hawajaweza kuwasaidia watu, bali baya zaidi wamekuwa ni wapinzani wa haki. Elimu kutoka watu wa bid'a ni shum, ni nuksi na mkosi. Badala ikusaidie kuwaunga mkono watu wa haki, inakuwa ni sababu ya wewe kusimama kuwa mpinzani wa watu wa haki. Hili ni tatizo kubwa la kukosea mifumo ya watu kusoma. Idhan barakallahu fik ayuha talib, ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu, jitahidi kulazimiana na ahlus-sunna katika maahidi zao, walillahi alhamd. Kwa mfano katika nchi yetu hii hapa Tanzania hivi sasa, ad-da'wa as-salafiyya dhahira, da'wa salafiyya imedhihiri, was-salafiyun lahum marakis wa maahid wa masajid wa madaris, walillahi alhamd. Masalafi wana vituo vya kiilmu sehemu mbalimbali za nchi hii, katika mikoa mbalimbali, katika wilaya mbalimbali, kwenye vitongoji, kwenye kata na vijiji. Ahlus Sunna wal Jamaa wana vituo vya ilmu, wana maahid, wana misikiti masha Allah, wana madrasa, wanasomesha watu ilmu ya haki. Nenda ukawaunge mkono Ahlus Sunna katika vituo vyao, kasome kwao, utafaidika. Usiwachague watu wa bid'a, usiwachague ahlul ahwa, usiwachague watu walio nje ya manhaji hii ukaenda kusoma kwao, hutaipata elimu sahihi. Ayuha nas, barakallahu fikum. Famimma yu'addu min mukhalafat manhaj salaf fi babi akhdhi alilm, kwa haraka haraka, miongoni mwa mambo ambayo yanazingatiwa na kuhesabiwa kwamba ni katika mukhalafat, ni katika kukhalifu manhaji ya salaf as-salih fi babi akhdhi alilm, katika mlango huu wa kuchukua ilmu, ni talabu alilmi inda ahli albid'i wal ahwa. Ni jambo hili ovu kabisa la kutafuta ilmu kwa watu wa bid'a na ahwa. Watu wa bid'a la yu'tamanun, ni watu wasioaminiwa, wameweza kuifanyia khiana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawafundisha watu mambo ambayo ma anzala Allahu bihi min sultan, Allah subhanahu wa ta'ala hajayateremshia hoja yoyote. Ahlul bid'a wameshindwa kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala aliyeteremsha wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahlul bid'a wameshindwa kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakasimama aliposimama kama alivyotuambia Mtume alayhi salatu wasalam, taraktukum ala albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Mtume alayhi salam katuacha katika viwanja vyeupe, dini hii inang'aa, mchana wake ni kama usiku wake, dini haitatizi. Maadhalika ahlul bid'a wanawatatiza Waislamu kwa kuzua mambo ya uongo yasiyo na mafundisho, wakamzulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wakayaeneza hayo kwa Waislamu. Ikawa Waislamu wengi yataabaduna bil bid'a wal khurafat, Waislamu wengi wanatekeleza ibada katika misingi ya bid'a na mambo ya kubuni. Watu hawa ni watu wa kutahadharishwa, yatakiwa tuwazungumze watu wa bid'a. Alhamdulillah, Ahlus Sunna wanafanya juhudi kubwa katika hilo. Kazi hii iendelee, watu wa bid'a wabainishwe kwa makundi yao, kwa mmoja mmoja katika wale wasemaji wao na vinara wao, marakizi zao, misikiti yao, wajulikane haula ahlul bid'a, hawa ni watu wa bid'a, haifai kuwasogelea kwenye kusoma na kuchukua elimu kutoka kwao. Kazi hii tuifanye kwa sababu ni katika mukhalafa wa kukhalifu manhaji salaf Kusoma inda ahli albid'i wal ahwa. Yaqul Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, na kauli yake ni mashhur katika mukaddima wa Sahih Muslim, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika ilmu hii ni dini, ilmu ya Uislamu ni dini, tizameni ni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu. Chukua dini yako kwa ahli sunna wal jamaa, usikae na watu wa bid'a ukasoma kwao, kwa sababu rafiki mkazi unayekaa naye ana athari kwako. Ikiwa ana mambo mabaya ya bid'a na uzushi atakuambukiza tu. Hadithi ya Abi Huraira, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu bwana yupo kwenye dini ya rafiki yake, atazame mmoja wenu nani anamfanya kuwa ni rafiki. Ikiwa utawalazim watu wa bid'a hutosalimika, utatoka na bid'a, na kama si kwa 100% utakuwa na chembe chembe za kizushi, kwa sababu ya tulul mukuth inda ahli bid'a, kwa sababu ya kukaa na kusoma kwa watu wa bid'a. Wa hadithu Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافق الكير. Rafiki mzuri na rafiki mbaya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kapigia mfano mzuri sana. Ashahid barakallahu fikum, hadithi hii ya Abi Musa al-Ash'ari yaonyesha kwamba rafiki mzuri anayo athari nzuri kwa mtu. Ikiwa rafiki zako ni ahlus sunna as-salafiyun almustaqimun, ma sha Allah, utaathirika na akhlaki nzuri na dini nzuri waliokuwa nayo, na rafiki zako wakuwa ni waovu ka ahli bid'a, kama watu wa bid'a, bila shaka utapata athari kutoka kwao, kwa sababu rafiki mbaya naye anazo athari mbaya. Fahamilul misk, rafiki mzuri Mtume alayhi salam kampigia mfano wa muuza uturi bwana, muuza marashi, mwenye kuuza uturi, mwenye kubeba marashi, ima an yuhdhiyak, ima akupe, wa ima an tabtaa minhu, ima ununue kwake marashi mazuri, wa ima an tajida minhu rihan tayyiba, na ima utapata kutoka kwake harufu nzuri. Ala kulli hal, hutokhasirika wewe, utanukia vizuri tu, ima kwa kupewa uturi au ukanunua, au kwa kule kumgusagusa nawe akakuambukiza ule uturi wake na ile harufu yake ukanukia na wewe. Wanafiqul kir, lakini mwenye kuvichoma vyuma, muhunzi, ima yuhrika thiyabak, ima ataziunguza nguo zako kwa sababu yale macheche na moto pale katika vile vyungu vya kuchoma vyuma. Wa imma an tajida minhu rihan khabitha, au utapata kutoka kwake harufu mbaya, kutu na maji uchafu ya machuma yale, utasikia harufu mbaya na utanuka vibaya. Maana yake nini? Ni kwamba marafiki na wale ambao tunakaa nao wana athari. Inawezekana ukapata athari nzuri ikiwa rafiki yako ni mzuri biidhnillahi karim, na kuna kila sababu ya kupata athari mbaya ikiwa rafiki yako ni mbaya muovu. Ihdhar, tahadhari sasa kutafuta ilmu kwa watu wa bid'a. Pana watu wana vihoja vya kurusharusha sana, baadhi ya talabatul ilm, kwamba tutafuta baadhi ya funun, wajua wale wana utaalamu wa nahau, sasa tufuatilia lugha, mimi nilikuwa nafuatilia balagha tu kule, mimi nilikuwa nafuatilia elimu ya faraidh kule. Man qala laka hadha? Nani amekwambia kwamba mzushi ana nafasi ya kukufundisha chochote? Katika manhaji yetu hakuna mfumo huo, bali salafu salih walikuwa wanakimbia kusikiliza Qur'ani ya mzushi, tilawa basi, kusoma Qur'ani tu hawasogelei. Sikwambii mambo ya fununi za elimu unakwenda kuchukua kwa mzushi, mwalimu ana athari kwa mwanafunzi wake, utaathirika tu kwa namna moja au nyingine. Cha msingi fuata utaratibu wa ahli-sunna, kuta kusogelea marakiz na maahid za watu wa bid'a. Kadhalik katika mambo ambayo yanahesabika katika mukhalafat za manhaj ahli-sunna wal jamaa as-salafiyin fi babi akhdhi al-ilm at-tamyi'u wa adamu at-tamayyuz waqt akhdhi al-ilm. Na haya nimeyazungumza huko mwanzo, ni tamyi'. Watu hawana tamayuz, watu hawachagui, ni kutokubagua kwamba usome kwa nani. Wakati wasoma huchagui wewe, kila mwenye kuambiwa na elimu basi wasoma kwake. Ahlus sunna wako hivyo, wanabagua, wanasoma kwa watu mustaqimun bas. Maahidi nyingi Za wasiokuwa ahli sunna hazibagui. Katika mambo ambayo tunawalaumu alhizbiyun fi maahidihim wa masajidihim wa madarisihim ni adamu tamayuz, ni kuto kupambanua kibaya na kizuri, ni watu wa kuchanganya afkar. Unakuta walimu wa kila fikra kwenye mahadi hiyo. Kuna mwalimu tablighi anafundisha kipindi chake, baada ya hapo anakwenda zake katika utablighi wake, anabeba majiko yake, anakwenda zake ziara za kitablighi. Unamkuta mwalimu ikhwani sururi yuko pale, unamkuta mwalimu khariji kabeba afkari za takfir, ni takfiri wa kisawasawa, yuko hapo. Na kuna wengine wenye kujitia masalafi nao wako hapo. Ni mseto wa aina gani huu? Ni dawa ya nani hii? Tamayuz wameikosa alhizbiyun. Kwa hivyo katika misingi usisome kwa kila mtu, bagua, chagua sehemu ya kusoma na soma pale ambapo pana as-salafiyun. Na huu ndio mfumo wa dalili, adilla zinaashiria huko. Katika nukta hii sisi hatuna sababu ya kumtazama mtu kwamba kuna mtu fulani mbona yeye asoma sehemu fulani, pana mahizbi pia. Mfumo huu barakallahu fik, hadhihi da'wa haijafungwa kwa ashkhas, da'wa hii imefungwa kwa adilla na ina ahlul ilm. Misingi hii wanaizungumza ahlul ilm. Haifai ukasoma mahali pana watu wa bid'a, tena wana saitara, wana nguvu ya uendeshaji na ushawishi, na wao ndio watu wenye maahadi hiyo. Haifai bwana, tulizana katika maahidi ya ahli sunna wal jamaa. Vijana wetu wengi, ndugu zetu, rafiki zetu wengi wanayumba hapa, hawatulii katika vituo vya ahli sunna, wanahaha, sijui na maradhi gani, sijui maradhi ya shahada, sijui ni maradhi ya kutaka ukubwa, hatuelewi. Wanayumba katika mlango huu wa kusoma, hachagui pa kusoma, na ni mtu ukimtazama ana maarifa, ameelewa, mmekaa naye, lakini ghafla wasikia mtu kachochora, kajitia kwenye markazi fulani huko, ah, huyu pia. Mara ghafla mtu kashafanya maombi yake huko kwenye internet huko ya sirisiri, kaporochoka huyo, kajitia kwenye jijamia, wala halijulikani wala halina tazkia yoyote ya ahlul ilm as-salafiyin, kajitia huko, sijui afuata mishahara huko, sijui posho ziko vizuri huko. Wanayumba baadhi ya vijana wetu kwenye msingi huu, na baadhi ya ndugu zetu wa karibu kabisa. Khata khata. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo ni mukhalafa katika kuchukua ilmu ni kusoma kwa wale ambao yajaluna alilm wasila ila dunya wa zinatiha, ni wale wenye kujalia ilmu ni njia ya kuipata dunia na mapambo ya dunia. Watu wa kimaslahi usisome kwao, kwa sababu ilmu inda ahli sunna ni ilmu na tarbia. Tujalie shekhe wako ana ilmu nyingi, lakini si mtu wa kujitolea katika mambo ya hiyo ilmu. Ni mtu ametega ile ilmu alionao ni kama nyavu, anatega pale apate masalih ya kidunia. Mtu kama huyu ukimgundua kwa adilla zake, sio mtu kusoma kwake. Ilmu hii ni ilmu ya kujitolea. Haya ni majukumu, ukishasoma ukajua ni majukumu katika shingo yako, watakiwa uyatekeleze sawa sawa. Kuna mtu anakutazama au hakuna, unao wajibu wa kufikisha ujumbe na una wajibu wa kutafuta riziki yako na watoto wako katika njia za halali. Ndiyo kheri ya da'wa hii, watakiwa ujitoe lillahi rabbil alamin bila kutazama mtu yeyote. Sasa wale ambao wanaigeuza hii ilmu ni wasila wa kufikia dunia na mapambo yake, si watu kusoma kwao. Ni katika mikhalafat katika milango ya kuchukua ilmu. Lakini vile vile katika mikhalafat ni adamu suluki maslaka tadarruj fi talab alilm, watu kutokutumia njia za hatua, njia za kidogo kidogo, elimu ndogo kisha inayofuatia. Watu wameukiuka msingi huu. Na ar-Rabbani barakallahu fik huwa alladhi yurabbi an-nasa bisighari al-ilmi qabla kibarihi. Mtu mlezi wa kisawasawa ni yule ambaye anawalea watu kwa elimu ndogo kabla ya elimu kubwa. Kwa hiyo mwenye kukiuka msingi wa tadarruj, ikawa afungua majitabu tu ili apate madarasa ya kurekodi katika marikodi haya na kutuma kwenye magrupu, lakini anawasomesha hawamuelewi. Inakuwa anafanya yeye muraja peke yake, wanafunzi hawaelewi, na pengine huo muraja pia wamtatiza.
Mwana yeye mwenyewe asoma alafu atatizika pale, apata mishkali mingi, aacha viporo tu, huna fihi nadhar, huna fihi nadhar, tutarudi hapa, tutarudi hapa, na harudi tena, na wanafunzi hawajamuelewa. Ni kwa sababu ya kukiuka msingi wa tadaruj, msingi wa kusoma kwa hatua. Kwa hiyo waanzishe watu elimu ndogo ndogo ambazo wazimudu, kisha uelekee katika elimu kubwa kubwa. Kwa msingi huo utaweza kuwalea watu. Hapa mahizbi wamekosea sana sana kabisa, hawana tadaruj katika usomeshaji wao. Lakini katika makosa kwenye mambo ya ilmu ni adamu rujui ila ahli ilmi walisghai ila irshadatihim wa nushihim, ni watu kutokurejea kwa watu wa ilmu. Alulama wapo baadhi yao wako hai mpaka sasa, lakini wale waliokufa wameacha maandishi yao, wameacha fatawa zao, wameacha rasail, wameacha kutub. Mtu usijitegemee peke yako, lazima urejee kwa ahlul ilm kwenye masaili ya ilmu. Wataka kufundisha, wataka kufanya murajaa, wataka kufanya muhadhara, wataka kuandaa daura, rejea kwa ahlul ilm kwenye vitabu vyao, sikiliza walichokisema katika mada ambayo unataka kuizungumza. Bali kama kuna uwezekano, safiri, nenda katika miji yao, kakae na wao, waulize mishkili yako, waelezee dawa unaoifanya. Kama fursa hiyo uko nayo, pana watu wako nayo fursa hiyo, tumia nafasi hiyo. Ahlus sunna salafiyun katika misingi yao ya kusoma wanawakimbilia sana ahlul ilm kustafidi kwao, kuchukua miongozo yao, nasaha zao, na hawatoki katika maneno yao. Wanafanya wafanyavyo, lakini kile wanachokifanya wanaamini kwamba kina muongozo hichi wa ahlul ilm, na kile ambacho hawajui kwamba kimetolewa muongozo kitu hichi, pengine ni jambo jipya katika wakati wetu, wako tayari kuliwacha jambo hilo mpaka wapate muongozo, mpaka waulize. Hawana ujasiri wa kuyakurupukia mambo wasiyoyajua na kuyafanya kama ni sehemu ya dini. La, abadan. Vinara wao ni ahlul ilm alkibar alahya minhum wal amwat. Wale waliokuwa hai watawauliza, na wale waliokufa ahlus sunna hurejea kwenye vitabu vyao wakapata nuru katika vitabu hivyo. Ndugu zangu katika imani, mpaka hapa hebu nikome kwenye msingi huu, msingi wa elimu anaisoma mtu iwe juu ya manhaj as-salafu salih. Kwa hivyo tumeambiana kule nyuma, al-ilmu qabla al-qawl wal-amal, lakin an yakuna ilmuhu ala manhaj as-salaf salih. Lakini fahamu baba, fahamu muislamu, fahamu ewe mama, fahamu ewe dada, elimu yako yatakiwa iwe juu ya mfumo wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqimis salam.